Nikusaidie aje?
Daktari, mimi niko mgonjwa tena.
Ehe.
Na hii kunitibu kwako kunanistua.
Nini mbaya makofi?
Wewe, last time nilikuja hapa nikiumwa na mguu.
Ehe.
Alafu nikakwambia naumwa na mguu. Unitibu. Wewe ukanipatia dawa za mguu. Ukasema ati ni dawa za mguu. Na ni kwa nini wakati nilimeza hizo dawa badala zienda kwa mguu zilienda kwa tumbo?
Ala.
Leo
Eh.
ni kichwa inaniuma. Leo ni kichwa inaniuma.
Na sasa si nitakupea tu painkiller. Wacha tu nikuandikie painkiller, uende utumie, na baada ya siku 2 kama hautakuwa umepona, unaweza kuja tena.
Na daktari, acha nikwambie.
Eh.
Kama ni dawa ya kichwa, unipatie dawa ambayo nikimeza itaenda kwa kichwa.
Hiyo nakuhakikishia hiyo utapona. Unaona hii dawa?
Si mambo na kupona. Kwa nini dawa zote wewe ukinipatia zote zinaendaga kwa tumbo? Si tumbo, mimi tumbo yangu haina shida.
But unaona ukipewa dawa na daktari, lazima tu unachukua maji na unameza. Dawa saa zote inafaa kupitia kwa mdomo.
Daktari, kuna kitu moja hatuelewani. Mimi nimekwambia mimi siumwi ati na nini na tumbo. Mimi nimekwambia naumwa na kichwa. So leo hakikisha ukinipatia dawa nikimeza haipitii kwa tumbo. Kama ni ya kichwa ni ya kichwa, kama ni ya tumbo. Si time hiyo ingine unaona saa hizi silii tumbo sababu nilikuja hapa ukanitibu tumbo. Na ndio ilikuwa inaenda kwa tumbo. Ukanitibu mguu, mguu haikupona vizuri.
So naweza kutumia ya kukudunga. Juu sasa kama umelemewa na mdomo. Pia kama utumia mdomo, kuna ile ya kukudunga. Naweza kukudunga ndio tuone kama hiyo itasaidia. Sitaki ukae ukilalamika, nataka ukae ukiwa sawa ndio ufanye kazi yako vizuri.
Hapana. Hapana daktari.
Eh.
Na nakwambianga wewe hujui kazi yako wewe. Unanipatiaje dawa ya nini? Inaenda kwa tumbo.
We.